And the Football Kenya Federation presidential candidates on Monday submitted their nomination papers to the Electoral Board chaired by Hesbon Owila at Kandanda House. The federation elections are set to be held on December 7th this year.
Sasa imefika wakati wa kuingia ground. Tukaombe zile kura kwa madelegates. Sisi ile jambo letu, jambo kubwa ambalo tunaomba ni sheria ifuatwe, ile Sports Act iko pale, na lazima wale wanayesimamia uchaguzi huu wawajibike katika kazi yao na wafuate ile sheria.
Hii electoral board imekaa hapa hapa kwa Kandanda House na tunaambiwa kwamba kila kitu inafanyika, Mwendwa ndiye anapelekewa hizi makaratasi, lakini yeye ametuhakikishia kwamba atakuwa fair na amesema kwamba tutakuwa tunakaa kila step tukienda tunakuwa pamoja.
There are heavy issues that we have raised at court. I think FKF will be represented on issues of election framework, timelines, which we was arguing that should be 6 months. We have also brought in the issues of eligibility of the board members, which also be sorted out tomorrow. And we have brought in the issues of appeals board, which was not presented at the time of the SGM. That's why the matter was certified as urgent.
Hao watu hawana kura. Mimi nakurudia tena, na hawana kura kwa sababu tunakuwaga na watu. Na utajionea tu, na unajua 2016 niliwaambia hawana kura, mkono ni mchezo. 2021 nikawaambia mkono ni mchezo. Nawaambia tena leo. Na mimi sitasema tena, hawana kura, hawezi kumshinda kwa sababu kura ilishaisha. Kura, wewe kama una watu wa kupiga kura utapataje kura? Na hujakuwa na watu hata ujui Isiolo nani anarun, wewe utapataje?